Asante baba daktari wetu askofu wa inji na wale ambao wamewahi siku hapa siku ya leo. Ni asante kunileta upande huu wa Tanzania. Mimi nashiriki nao vizuri, na mimi naomba nyinyi wamama kwa wazee na vijana tuendelee na huo moyo, na wale wachata tuzidi tuwe pamoja. Obao Margaret, Ambassador Oro Balozi, na mbarikiwe.
Mama wetu kutoka Migori, si usalimie? Kuja usalimie, utasema ulikuja Tanzania. Mlikuwa wengi, walikuwa wengi jana, lakini wana sherehe kule Migori. Nafikiri amebaki. Nikupe nafasi usalimie kwa niaba ya watu wa Migori, wasije kusema kuacha.
Mirembe te. Mirembe duto. Neno litasimama, neno ya ulimwengu yatapita. Pungie mkono Bwana Yesu. Doris Aumo Yugi, High Priest, African Nineveh Church.
Wewe si high priest, wewe ni senior priest.
Sio
Senior
Una confuse watu. Mama, kuja salimia. Kuja salimia. Nilikubariki nikiwa mdogo sana.
sana sana sana.
Nilikuwa sina ndevu kabisa, lakini nikamwombea.
Semeni haleluya. Lembe duto. Lembe jokedo. An amor gi Nyasaye. O jatenda ni nogwedha kapod atin kanobiro dala mar Butiama.
Kiongozi huyu alimbariki akiwa mji wa Butiama, akiwa binti mdogo, Alimwombea
Kapod atin. Nolemonwa. Koro Nyasaye orita nyaka sani.
mpaka Mungu amemlinda mpaka leo.
Nyaka sani waromo kode.
Mpaka leo wameonana.
Koro tinde taleme roho.
Kwa hiyo anasali katika roho Kirubi.
Kirubi Church.
Kirubi Church.
Ane jatelo maluwo jatendwa maduong'.
Yeye ndio mama ambaye anapatia mkuu wa dini ya Kirubi.
Koro Nonyiswa ni mondo wabi ka gi askofu.
Aliambiwa kwamba afike hapa kuona askofu.
Koro ang' nwarit nyaka rum.
Sasa mpaka sherehe ziishe.
Mano e wachna kende.
Hiyo ndio maneno tu.
Romo kuom Ruoth Yesu.
Wabariki hayo kidogo.
Asante sana. Mama, nimeona msalaba mkubwa kwa kifua, suje utusalimie. Na Mustafa utakuja kusalimia kwa niaba ya Waislamu.
Nina wimbo kidogo.
Una wimbo? Imba tu, lakini usiende sana.
Kawuono wan gi mor, e wan gi mor, e wan gi mor. Kawuono wan gi mor, malaika ogo mirembe. Kawuono wan gi mor, e wan gi mor, e wan gi mor. Kawuono wan gi mor, malaika ogo mirembe. Kodi galori e piny maka, piny maka, piny maka. Kodi galori e piny maka, piny maka.
Kamano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kwa jina la Yesu. Nimefurahi sana kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasikia kuna askofu Musani ni ndoto. Bwana asifiwe. Jana nikamuona na macho yangu na nimefurahi. Israeli miaka ya nyuma nilibatizwa na Pastor Franco Sitingu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza, utaomba Israeli? Nikasema nitaomba. Nilikuwa sehemu mgumu Nyarukongo, nikaota. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa kitambaa kwa meza moja, vitambaa viwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akaniambia muko chiague kanisa utakayoomba. Nikachagua msalaba. Mwingine akaniambia hii ndiyo yako, roho Israeli. Ilikuwa mwaka 74. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninaomba na Waisraeli. Bwana yangu wakamsika, mama yangu wakamsika, baba yangu wakamsika. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuja akafundisha kwa ile kanisa Israeli Nineve. Mimi sina mengi. Jina naitwa Laktaresta Nyamuhanga Chacha. Baba yangu anaitwa Liaki Mwambonya. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa mimi sio mgeni, Nineve ndiyo sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Roho Msalaba niliingia, nina watoto watatu, lakini Yesu mwenyewe ndiye alinihamisha, sio mtu tena. Usiku saa 9 tarehe 9 kitambaa kiwili. Bwana Yesu asifiwe. Munanipenda, mumekubali na askofu wangu leo nimekuona. Bwana Yesu asifiwe. Kawuono wan gi mor, e wan gi mor, e wan gi mor. Kawuono wan gi mor, malaika. Nina mtoto wangu hapa anaitwa Peter Mwinuki. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine Elizabeth Samama, mtoto wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Santeni Israeli Nineve.
Amen. Asante.
Na nimesahau kidogo tu, ni kanisa nilipotoka Roho Msalaba, Jatelo Ach Mirimo, mwingine anaitwa Joshua ule, hawana wivu na mimi
Tumpigie mama makofi. Yes.
Amen.
hata sasa hivi hawana mengi na mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumpigie mama makofi.
Amen.
Ndugu amewakilisha Mchata, lakini nataka sasa Mustafa awakilishe Waislamu katika sherehe hii.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu, maana yeye ndiye aliyefanya miujiza na maajabu kwa kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema. Lakini kwa nafasi ya kipekee pia naomba nikushukuru Askofu kwa kufika katika eneo hili, naamini kwetu sisi ni baraka. Lakini kitu cha tatu ambacho napenda nikiongelee ni kwamba niwaambie wana Ronsoti, lakini niwaambie wana Tarime, lakini niwaambie jamii ya African Israel Nineveh kwamba leo mumeandika historia,
Amina.
na historia hii ni ya kipekee, hivyo msidharau. Kitu ambacho mnatakiwa kukumbuka, viongozi kihistoria wanatokana na Mungu. Hakuna mtu ana nguvu ya kuchagua kiongozi, bali Mungu huchagua kiongozi kutokana na jamii hiyo na kuangalia hekima ya mtu huyo, kisha kumpa mamlaka ili aongoze. Hivyo kimaandiko katika Uislamu, na naamini hata katika Biblia ipo hivyo, kama humtii kiongozi, na sisi tunaamini mtu yoyote anayesema kwamba mimi sina kiongozi, basi huyo moja kwa moja kiongozi wake ni shetani. Kwa hiyo lazima utambue uongozi uliokuwepo. Nikirudi nyuma kuhusu historia ambayo mmeandika leo, tunategemea African Israel ikue na mkilee kizazi katika imani ya kiroho na tupate matunda ya watoto wema kupitia imani hii ya kidini. Hivyo historia hii, maana yangu ni kwamba kama African Israel mkikubali kuikuza ndani ya jamii yetu na ndani ya taifa letu Tanzania, maanake mtu yoyote ambaye ataandika historia ya African Israel Nineveh haitakamilika mpaka historia ile iguse Tarime, iguse Ronsoti, iguse eneo letu hili. Kwa hiyo ni heshima kubwa, msiichukulie kwamba ni heshima ndogo. Hilo jambo libaki katika akili yenu. Baada ya hayo machache, Baba Askofu, naomba nikushukuru sana kwa heshima kunipa nafasi hii, na naamini kwa umoja huu kama sisi wana taasisi ya Mujata tuko pamoja na makanisa, lakini tupo pamoja na watu wote ambao wanahubiri amani ndani ya taifa letu. Hivyo tutatoa ushirikiano na popote pale mtakapotwita, basi tutaitika kwa ajili ya kuunga nguvu ili jamii yetu ibaki salama. Kwa wale ambao hamnifahamu, naitwa Mustafa Hashim, ni mdau katika mambo ya usalama ya jamii, lakini pia nahusika sana katika mambo ya criminal intelligence au makosa ya jinai. Kwa hiyo kinachohubiriwa kanisani moja kwa moja kinanigusa mimi, kwa sababu kama mimi ni mdau, maana yake napinga ukatili wa kijinsia, Maanake napinga mauaji, lakini napinga vitu vyote ambavyo Mungu naye anavikataa. Kwa hiyo popote kunapotokea changamoto za kiusalama, basi mnaweza mkawasiliana na mimi ili kutoa ushirikiano kuhakikisha jamii yetu ipo salama. Umefanya kazi sana na Mr. Stingo ni mtu ambaye ana hekima kubwa, kwa sababu kwa umri wangu mimi nimekutana naye amekaa na vijana wa rika tofauti na ametulea vyema. Hivyo mtu yeyote katika mambo hayo ambayo niliyataja, kukitokea shida yoyote ya kiusalama, asipate hofu kuwasiliana na mimi. Kuna watu wanapata mashaka, wanadhalilika, wananyanyaswa kwa sababu ya watu wana mamlaka, lakini wanaogopa kwa sababu huyu ananifanyia hivi vituko, labda ana pesa kunizidi. Kwa hiyo usiendelee kunyanyasika. Wapo watu ndani ya jamii ambao wanatambua pesa, lakini kuna watu wanaotambua uwepo wa Mungu na kujua thamani ya mtu kwamba thamani yetu ni sawa. Kwa hiyo msiendelee kunyanyasika, mtoe taarifa ili tushughulike na mambo ambayo yanaifanya jamii yetu kushindwa kupiga hatua katika mambo ya kimaendeleo. Nawashukuru sana, umoja huu na upendo uendelee. Asanteni sana.
Makofi haya hayatoshi jameni. Hey. Nilishaamua ya kwamba nikatoa amri, hiyo ni amri kwa sababu nimesema kwamba kanisa la Tanzania liwe na kitengo cha chata. Nani atasimamia mambo haya katika nchi yenu hapa Kenya? Tunaenda kuanzisha, nitashirikiana na Beti na wengine tuone jambo la kusema. Sasa sijui ni nani, kama mmechagua mtu aje nimwelekeze kwa hawa ndugu zetu na dada zetu ili aweze kufanya kazi. Kama ni wewe mwenyewe utasimamia, uniambie nikutangaze. Kama ni mwingine, basi jukumu ni lako, nipe mtu.
Baba Askofu, kwa kuwa mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio nitakuwa nasimamia.
Asante. Sasa
Teua wengine ambao watakuwa wanafuatia vitengo vya chini, vya juu mpaka chini.
Sawa, sasa
Saidiana na viongozi.
utatengeneza idara ambayo itakuwa kama ya wamama na ya vijana. Ikija hapa muwe na sehemu hiyo kuanzia juu mpaka chini. Naona uko na mtu pale ambaye pia
Katibu wangu simama, katibu wangu.
Kwa mambo ya kanisa.
Upande wa kwanza mjua katibu wangu.
Okay, kuja salimia.
Msalaba. Kwa mama hajasikia sauti yako. Wanaona tu. Umesikia sauti yako?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe viongozi. Mungu ni mwema. Amina. Kwa majina naitwa Jennifer Karoli, afisa mwangalizi wa jamii. Ninahudumia jamii kwa ujumla, lakini pia niko Tarime Rorya. Niko na wenzangu, lakini pia niko na kiongozi wangu ambaye ni Askofu Stingo. Huyu ni mwenyekiti wangu, nimeanza naye muda mrefu sana, tangu 2016. Najua wengi mlikuwa mfahamu, lakini ndio aliyokuwa mwenyekiti wangu. Lakini pia tunaye mjumbe wetu mwingine yuko Sirari, anaitwa Solomon, tunashirikiana naye pale mpakani. Taarifa zote za mpaka tunakuwa tunajulishwa. Tunaye kiongozi wangu wa kitaifa ndugu Jacobo, kama alivyosimama na akasema machache kuhusu jamii yetu. Lakini pia tunaye mwanahabari wetu Mr. Igenga, tuko pamoja naye kwa ajili ya kurusha habari. Mimi nawashukuru sana na tutaendelea kushirikiana pamoja, na popote ambapo tatizo litatokea, kama alivyosema mshauri wangu mkuu, msisite kutujulisha, sisi tutafika. Tuko kwa ajili ya jamii, tuko kwa ajili ya kusaidia jamii kuhakikisha amani inatawala kila maeneo. Wale wenye makundi ya kutatanisha kwenye jamii, makundi ya uhalifu, yale makundi yote tunaenda kuyavunja kwa jina la Yesu, tunayavunja.
Tena.
Amani itatawala. Asante kiongozi.
Asante sana.
Mpigie makofi. Selina yuko wapi? Selina. Simama. Mary. Solomon simama.
Mtakuwa mnasaidiana nao kule mpakani. Okay?
Ndio. Lakini kuna mwingine tena Chochelea.
Chochelea yuko pande huko.
Kuna Sirari wawili.
Chochelea yuko pande wa huko. Sasa ni kanisa.
Mambo ya kanisa sasa.
Mambo ya kanisa.
Upande wa mchana. Amen.
Amen. Mengine nitaongezea polepole.
Asante.
Mpaka niwafundishe.
Tunapozungumzia kuhusu walioamini na wanaoamini, ni jambo ambalo ni la hiari. Huwezi kulazimishwa kuwa Mkristo na huwezi kulazimishwa kuwa Muislamu na huwezi kulazimishwa useme wewe ni mkosa dini. Ni kwa hiari tunapoamua unataka kuwa mfuasi wa kanisa fulani au mfuasi wa imani fulani, ni jambo ambalo unaamua binafsi. Neno linatuambia kwamba ni jukumu lako kufuatana na imani ambayo umechagua, kwa sababu kupitia kwa imani hiyo nafsi yako mwenyewe itakuhukumu. Usijaribu kujifanya kwa kuchukua imani fulani na ukatae kuendeleza yale imani ambayo umechagua kuchukua, kwa sababu imani yako itakuhukumu siku za mwisho. Warumi 14 inatuambia kwamba kuna watu wengine wanaopendelea kula nyama, wengine wanapenda kula mboga, kufuatana vile umehisi na vile umefanya uchaguzi. Neno pia linaendelea kusema kuna wengine ambao wanatambua siku zote kuwa ni sawa, na kuna wengine ambao wameweka umuhimu kwa siku zingine. Kwa ufupi nasema kuna wale wanasema siku zote ni sabato kwao, na kuna wale wanasema baada ya kufanya siku sita watapumzika siku ya saba. Lakini hata katika siku ya saba, wewe ndio mkuu wa sabato, wewe ndio unaamua siku yako ya sabato, kwa sababu ukishamaliza kufanya kazi inafaa upumzike. Na kuna wale ambao siku wewe unapumzika ndio siku yao ya kazi. Kwa hivyo huwezi kumlaumu mtu ambaye wewe unaenda kwa siku kwa ajili ya sabato, naye anaenda kwa ajili ya kazi. Huwezi kusema amekukosea, kwa sababu hata tunapokuja kwa sabato ni imani ya kila mtu binafsi. Sisi tumechagua siku ya Ijumaa. Siku hiyo huwa tunanyenyekea, tunaomba, hatuli nyama, hatuli kuku, vitu ambavyo vinaleta raha, vyakula vina tunachukua. Siku hiyo ni siku Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tunapoenda kanisani siku ya Ijumaa, tunaikumbuka siku hiyo, alafu mwisho tunaweka siku hiyo kwa maombi na tunaombeana wenyewe kwa wenyewe, tukitubu, tukilia dhambi zetu, tukililia wengine, ingawa tunajua Yesu alikuwa pale msalabani kwa neno alitoka na alikuwa mshindi na alikufa na akafufuka. Jambo ambalo ni muhimu ni sisi kuchukua imani ambayo tumeichukua. Neno nasema kwamba wale ambao wanakula nyama wasiwadharau wale wanakula mboga, na wale ambao wanakula mboga wasiwaonee wivu wanaokula nyama, kwa sababu uamuzi ni wako. Mwenzako akila nyama na unaamua kula nyama, hakuna mtu anakuzuia, unaweza kula nyama ukitaka. Mwenzako akila mboga na wewe unataka kula mboga pia, unaweza kuamua utakula tu mboga badala ya kuleta chuki. Kwa hiyo Biblia inatuleta pamoja, inasema wanaokula nyama na wanaokula mboga tukae kama ndugu bila kuchocheana kwa mambo mbalimbali. Kristo ametuambia kuwa wafuasi wake, na mambo mengi amesema ya kwamba kondoo wanaelewa mchungaji wao, wanajua sauti ya mchungaji, na mtu ambaye si mchungaji akija akiita kondoo, kondoo wale watajam, yani watakataa. Lakini kuna kondoo wengine ambao hawataki kujua ni nani mchungaji, wanafuata tu mchungaji wake. Hilo Yesu hakusema hivyo. I'm paraphrasing. Si kondoo wote wanaosikiza sauti ya mchungaji. Kuna kondoo, baadhi ya kondoo ambao wanadharau sauti ya mchungaji, wanafuata mtu ambaye ni stranger, na mwishowe stranger pia akitaka kumla kondoo, si atatumia lugha ya mchungaji, atakuwa mzuri, atajionyesha yeye ni mwema, kumbe lengo ambalo ameficha ndani ya moyo wake ni kwenda kumla kondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe ni mchungaji mwema, umeita kondoo kwa sababu unajua kwa majina, na uite kondoo na kondoo akatae kusikiza, mtu mwingine amwite akijifanya mchungaji wake, na kondoo afuate mtu ambaye si mchungaji. Kondoo yule akiliwa nje, makosa ni ya mchungaji au ni ya kondoo mwenyewe? Nauliza swali, kondoo mwenyewe. Kwa hivyo ripota amejibu sawa. Kuna kondoo wengine wanajiingiza kwa hatari wenyewe. Hata mchungaji anapomwambia kondoo twende, kondoo anakataa kufuata mchungaji ambaye ni mchungaji mwema. Anasikia sauti tamu ya mtu ambaye si mchungaji na anafuata huyo mtu, na kondoo huyo akiliwa, makosa ni dhambi yamo kwa yule mchungaji ambaye ni halali. Bwana asifiwe. Nimepita kipindi hicho. Kama unasubiri nikuambie ujitayarishe na ubiri, utasikia tu nikisema amen.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo anataka tuwe wafuasi wazuri, hakuja kupigana na watu. Ingawa unapokuwa mzuri, ujue kwamba pia kuna watu ambao watakupiga vita. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anatengeneza vikapu. Akishatengeneza vikapu, anavichukua vikapu vile amemaliza, anatembea mtaani vichochoroni akisema shilingi 5 5, 10 10, kikapu ndogo 5, kubwa 10. Sasa watu wakafanya njama, wakasema huyu mzee anatufanyia kelele katika mtaa. Wakafanyia baraza, wakasema hatutaki utembee mtaani ukiuza vikapu, ukae kwako. Basi mzee akasema kama hamtaki nitembee mtaani, nitakaa kwangu. Kwake kulikuwa na mti mkubwa, akafanya pale afisi yake ya kutengeneza vikapu na kuunda vikapu. Sasa alipokuwa anamaliza vikapu, watu walikuwa wanakuja wananunua vikapu kwake. Akaona sasa mambo yake na watu wengine ambao walikuwa wamemkasirikia yameisha. Sasa ako sawa kabisa, kwa sababu anakaa kwake. Siku moja mama alifika pale kwa mzee akiwa na mtoto, akamwambia mzee, nataka kwenda kuchota maji, kwa hivyo nakuachia huyu mtoto wangu hapa uweze kumsaidia, umwangalie vizuri, nichote maji, nitakuja kumchukua. Mzee akamwambia mama, mimi niko tu hapa, wewe wacha mtoto, fanya shughuli zako, alafu utakuja kumchukua mtoto. Mzee akawa pale, mama akachota maji akapeleka nyumbani mwake, akarudi, akaaja akaangalia mtoto, akaanza kupiga nduru, akasema mtoto wake amekufa. Akaanza kupiga nduru katika kijiji, akapiga nduru, watu wakaja wakaona kweli mtoto amekufa. Wale ambao hawakuulizia wakaanza kutandika mzee mateke na makofi na rungu. Mzee akalia akasema, mimi sijakuuza hata huyu mtoto. Mahali huyu mama aliwacha mtoto ndio mahali alikaa. Wamama wa busara wakaja wakaanza kumtangalia mtoto, wakaambia wazee, mnaumiza huyu mzee bure. Huyu mtoto tumeangalia hali yake, si mtoto amekufa saa hii, mtoto alikufa karibu usiku saa 3 saa 4, kwa sababu mwili wake Unaonyesha kwamba damu yake imenyamaza kabisa, haina joto lolote. Unaweza kujua mtu ambaye ametoka kufa kufuatana na mwili wake, sababu ukimguza unaona joto bado liko ndani ya mwili wake. Na unaweza kupata mtu ambaye amekufa kitambo sana, unaweza kugundua kwa sababu ukishika mwili wake unapata mwili umenyamaza kabisa. Basi wakakaa kauli, wakajiuliza ni nani aliye mtoto. Wataalamu pale, wazee na wamama wa hekima, wakajadiliana, wakafika pale, wakasema kwa hakika, kwa kauli moja, huyu mtoto hajakufa na muda ambao mtoto alikufa kitambo.
Amen.
Kwa hivyo wacha tuamue, tunaamua ya kwamba mama, huyu mtoto alikufia mahali pengine na ukambeba ukamleta. Mnajua hata kuna watu katika nchi wanaweza kuua mtu kule Tororo na wamlete hata hapa karibu. Kuna wajanja wa aina hiyo. Huyu mama alifanya ujanja, akaua mtoto, mtoto alikufa mbali, akaleta karibu na mzee ili yeye aepuke na lawama, na mzee ambaye hakuwa na lolote, jambo lolote, apatikane na shida. Tuko pamoja ama mmelala? Mnasinzia?
Tuko pamoja.
Sawa. Sasa watu wakaanza kuomba msamaha mzee, tusamehe, tumefanya kitu ambacho hatukujua wala tumekupiga, tunakuomba utusamehe, na sasa utusamehe. Mzee akasema, nimejitahidi sana tangu mlipokataa nisitembee kwa kijiji nikifanya kelele, mimi nikatii sheria zenu zote na nikaamua wacha nikae kwangu, na kweli mimi nakaa tu kwangu, lakini hata ingawa nakaa kwangu, shida ambazo nilikuwa naziepuka zimenipata nikiwa kwangu. Inamaanisha nini? Usiogope kutembea kama unajua jambo unalotenda ni sawa, na useme wacha nikae kwangu, ati kwako matatizo hatakupata. Nakwambia hata kwako yatakupata, yatakunyemelea, yatakupata.
Amen.
Amen. Mmenielewa? Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wamesema hawezi kuja kwa Stingo, hawataki kushiriki kwa sababu mambo yatawapata. Wamekaa nyumbani huko, lakini kufikia kesho utasikia fulani yeye kuja kwa Stingo, mambo yamempata. Amen. Wale ambao mmekuja kushiriki katika mazungumzo ya siku ya leo na ibada ya siku ya leo nzuri. Yesu anaposema tumfuate, kuna wale wanaofuata Yesu kwa umbali na kuna wale wanaofuata Yesu kwa ukaribu.
Amen.
Kufuata Yesu sio kwamba utamfuatilia kabisa mguu hatua kwa hatua. Kuna wale hata Biblia inasema walikuwa wanamfuata kwa mbali, na kuna wale walikuwa wanafanya bidii wakiwa na magonjwa, wanakuja wanaguza kanzu yake mpaka Yesu anapona, watu wanapona. Wengine wanaanza, Yesu anaanza kuuliza ni nani ameniguza, na hisi kama nguvu zangu za kiroho zimepungua. Na kina Petro wanatangulia kwamba hao watu wote wako hapa, tunaweza kujua ni nani amekuguza. Wana challenge Yesu, hapana, kuna mtu ameniguza. Na Petro anasema hapana, Yesu hapa leo, hata kama wewe ni mkubwa wetu unadanganya watu ni wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alafu kuna mama ndio alikomboa Yesu kwa kujitokeza, ni mimi nimekuwa alikuwa mgonjwa, lakini kuniguza nikapona.
Amen.
Kama Yesu akamwambia, basi utoke pale, usiambie mtu yeyote kile ambacho kimefanyika kwako.
Amen.
Amen. Haleluya. Sasa je, mbona nimekuja hapa? Nimekuja hapa kutambua Stingo ni kuhani. Sio kwamba mimi ndio nimemchagua. Biblia yenyewe inasema kwamba aliye mkuu kuliko sisi sote, kwa maana imani ya Kristo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa makuhani. Biblia inatambua yeye ndiye kuhani mkuu wa makuhani. Na katika Waebrania 4 mstari wa 14 hadi 16 ndio kitabu cha Waebrania 4 inaishia hapo, alafu tunaanza Waebrania 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6. Inatoa mfano wa Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu aliyekuwa Aliyeishi katika ulimwengu, aliyepitia tabu zote tunapitia, aliyesikia mambo haya tunasikia, aliyetambuliwa tofauti, wengine akamtambua kuwa ni mzuri, wengine wakamtambua kuwa ni mbaya, wengine wakamtambua kama ni mwana wa Mungu, wengine wakakataa, wengine wakamtambua kama anafanya mazuri, wengine wakasema anafanya mabaya, mpaka mwishowe vile tunafundishwa, yeye aliweza kusalitiwa na mwenzake ambaye alikuwa amempa portfolio ama kazi kubwa ya kubeba pesa. My friends, tunapofuata Yesu Kristo ni gharama. Unaifuata imani ya Kiislamu ni gharama. Hakuna anayekuwa kwa raha. Nasi tumekubaliana gharama hii, tutembee pamoja, tukishikana, tukiomba Mungu atusaidie, wewe na mimi. Na ndipo nimekuja hapa, sikuja hapa niharibu uhusiano wenu, nimekuja hapa angalau nisaidie. Lakini kama kuna vikwazo ambavyo vinaweza kuleta, ni lazima nikuambie moja kwa moja, ndugu yangu, dada yangu, punguza mwendo. Huwa wazee wanasema kwamba kutembea si kubaya, hata kukimbia si kubaya, lakini kuna watu ambao wanakimbia ovyo ovyo, hawajui wanakotoka, wanajui wanakoelekea. Wazee wanasema kwamba hatua ya kidogo kidogo ni nzuri kuliko hatua kubwa ambayo wewe hujui unaelekea wapi. Ndipo wazee wakiwa na mkwaju wake anapotembea, yeye kama anajua mahali anaelekea, hata atakaa aketi apumzike na aendelee na safari. Lakini vijana wengi huwa wanataka kukimbia na wanakimbia, wanachoka na wapata wameketi. Na ndipo mzee Kobe ana maarifa ya kutembea polepole, lakini hufika mahali ambapo ametaka afike. Kwa imani lazima tutembee polepole na Mungu atatusaidia, tutafika. Amen. Amen. Tutafika. Yesu akiwa ndiye kuhani mkuu wa makuhani, ametuachia nafasi yetu kama makuhani wa ulimwengu. Lakini Biblia nitawasomea alafu nitaeleza. Lakini Yesu ametuachia nafasi ya makuhani. Yesu ni mwema kuliko watu wote, kwa sababu yeye alijaribiwa, akapitia majaribio haya yote, lakini yeye alisimama wima na akamtegemea Baba. Watu wakaanza kumuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi nimetumwa na Baba. Na Yesu akasema, si katika maisha ya kawaida ni lazima mtu mwingine athibitishe wewe ndiye. Siwezi kusema hapa niseme, oh, mimi ndio fulani. Hapana. Hata kama nikijisifu hivyo, kuna watu ambao walinichagua wakasema niwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninazungumza kwa niaba yao, walinichagua niwe askofu na mimi ndiye. Sasa hata wewe umechaguliwa kuwa na umekuwa. Na ndipo tumekuja hapa kwa ujumla kujulisha nyinyi kwamba Stingo ndiye askofu mkuu wa Tanzania. Ili nanyi kuanzia leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuja kuwajulisha. Na kama kuna mwingine ambaye pia amechaguliwa, sisi hatuwezi kumpinga. Kama kuna yule ambaye toka kwa Israeli na amekuwa askofu, hatuwezi kumpinga kwa sababu neno la Mungu ni lazima liendelee. Na kama Mungu amekuchagua kwa njia fulani ili uweze kutekeleza jina lake, sisi na nani tukupinge? Hata watu ambao walikuwa wanapingana na wanafunzi wa Yesu, kuna wale ambao walikuwa wanataka kuchapa viboko, wengine wanawashauri, jameni, mnaweza kuwa mnasumbua jamaa na kumbe wametumwa na Mungu, mtakuja kupigwa. So wale ambao wanatoka kwa Israeli, mko huru kwenda, mwende na amani, mfike na amani, mhubiri neno la Bwana Yesu. Yesu aje atupate kama tunahubiri. Wale ambao atapata kama bado tuko hai, tunawaambia tutauishwa na tupewe miili mingine tena. Msilete vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndipo wakati wa leo niliamua nikasema, kama Isaya amekataa kuja kwa ibada zangu, basi wacha nimwachie uhuru ambao ameuanza mwenyewe. Ametaka uhuru huo, na mimi na watu ambao wamekuja hapa tumwachilie awe huru, tuchague mwingine ambaye anaweza kufanya kazi, na ndipo tumechagua katibu mwingine. Amen. Haleluya. Hata mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta amani na tutashirikiana ndugu ambao wako hapa ili tutamuuliza sasa vitu vyetu ambavyo alikuwa katibu wetu hapo. Sasa tuletee noma. Wakenya wanasema noma. Tutapata sheria ya kwamba yeye ametoka kwa Israeli, kwa hivyo vitu vyetu Na hata kama angekuwa kwa Israeli, huu ni mwaka wa uchaguzi, ni lazima tungechagua tu katibu. Kwa hivyo nimewahi hii kwa sababu ikifikia mwezi wa 11 katika Israeli nzima, Zambia, wapi, Uganda, Tanzania, Singapore, watakuwa wanachagua viongozi wengine. Lakini kwa sababu ya kosa amenitendea na madharau, ndio nimesema basi siwezi kuendelea na ibada ya siku ya leo. Haingekuwa ibada ya kanisa, lakini kwa sababu katibu wa kanisa yuko hapa, sasa tumeivuta na tumeingia katika mpango wa kanisa. Kwa hivyo tuko nyumbani, lakini kanisa la Israeli Nineve ninajua tuko hapa Tanzania. Amen. Amen. Kwa sababu katibu uweke katika orodha na record ya kwamba tumekuwa na wageni wetu wamekuja kutembelea kanisa, na askofu pia ametoka Kenya, amekuja kufanya kazi ya Stingo. Hiyo ndio Stingo nilikuwa nasema ni lazima tufanye hatua kwa njia ambayo ni sawasawa, kwa njia ambayo inaonekana sisi tumesoma, tumeelewa kitu kinaendelea. Na ndipo sasa mliponialika niende kutembelea kanisa, nikasema siwezi, nitatoka hapa nikielekea Kenya, kwa sababu kwa wakati huu ambao tuko hapa, sisi ndio tumejua Isaya ndio si katibu kwa sababu ya kukosa kwake, lakini yeye bado mahali yapo anajua yeye ndio katibu wa nchi hii, ingawa nasikia yeye pia amejitangaza kuwa askofu mkuu. Basi tutangojea sherehe yake, na akiwaita kuwa askofu, muende kuiona ni nani atakuja kumtangaza yeye kama askofu mkuu. Amen. Na kuona si kubaya, kuona si kubaya, lakini ukichangia kwa ubaya ndio unakuwa mbaya. Lakini kuona tu kitu gani kinaendelea, hata wale ambao mmekuja hapa kunipeleleza, ndio natoa ujumbe mzuri. Hakuna kitu mtanipata na makosa, kwa sababu nimesema tu. Bwana asifiwe. Kama mlikuwa kuja kupeleleza hao ndugu zangu wa Mchata, hakuna kitu baya tumesema, tunasema tu mkae na amani. Amen. Sasa nimekuja kuongezea kwamba Mchata muwe na idara ambayo sasa ndugu Muhindi yako pale, amepewa wengine wa kusaidia naye, ili tuweze kukaa kwa jamii kwa amani vile dini ya Kristo inataka. Lakini shetani naye pia anavuruga kila mtu. Mmesikia vile yule mzee aliamua kukaa kwa boma lake, lakini bado mambo yalimpata. Hata sisi tukiamua sisi tupige ngoma kwa barabara, utaona wengine wanasema wanacheza kama wendazimu, wanacheza kama wachawi. Utasikia maneno. Hata mtu mwingine akipita hapa ambayo amenona kupita kiasi, utaona watu wengine wanacheka. Utaona kusema hata kama ni kunona vipi, hata kama ni kwa huu mwili ni mbaya. Tumeumbwa hivyo, tumeumbwa hivyo. Na kama kuna mtu ambaye amekonda kukonda, tena tutamzungumza. Tutasema huyu naye na ukiwa nyandundo mfupi pia watakusema. Tena ukiwa mrefu watu watakusema. My friend, hakuna kitu watu watakosa kusema kwako. Haleluya. Najikaza leo na Kiswahili. Hakuna, nataka kujifanya mtu wa Tanzania ndio sasa hakuna mtu atasema ati huyu alitoka Kenya. Hapana, najua kwa hivyo sasa tunataka kuona kwamba Yesu akiwa mfalme wa wafalme, akiwa kiongozi wa kiongozi, anatufundisha nini? Dini ituelekeze kwa Yesu, na dini inayotoa watu kwa Yesu kwa imani thabiti ya Kiislamu, ya Kikristo, wewe bado unatafuta. Dini inafaa ikusaidie kuwa mtu mzuri, sio dini ikusaidie kuwa mbaya. Dini ikusaidie kuwa kufuatana na viongozi ambao wapo wa serikali na viongozi wote ambao Mungu ameweka, uelewane nao, hata kama unawajua ni wabaya, lakini Mungu ameweka, ambatana nao kwa siku ambazo Mungu amewaweka. Watakuwa viongozi wengine. Biblia inasema kwamba katika Warumi 13 ya kwamba huwezi kiongozi hawezi kulaumu tu kwa makosa hukufanya. Hawezi tu kuamka na kuanza kulaumu, lazima atakulaumu. Na pia viongozi wengi wanaona mbali kuliko vile tunaona, lakini Mungu anajua. Hata kama kiongozi ni mbaya, tumwombee awe mzuri, na ikishindikana, Mungu mwenyewe anajua wakati kila mmoja ataongoza na wakati kila mmoja ataacha. Hata unaweza kubaki unataka hutaki kuacha cheo, Mungu akihesabu siku zako, hata hakuna second utaongeza. Bwana asifiwe. Utatamani kubaki pale, lakini hata kuna second utafanya nini? Utaongeza. Kwa wale ambao wamewekwa, tuwaunge mkono waweze kubarikiwa. Tumekuwa na wazee wa Tanzania wazuri kabisa, nyinyi pia ni watu wazuri. Hawa vijana ambao mko hapa, mzidi kuwa watu wazuri kwa kanisa. Hata mimi ambaye niko hapa, mnajua ni daktari, ni masomo nimesomea nchi mbalimbali, Singapore, Uingereza, Amerika na sehemu mbalimbali.
Na kuwa mtu wa dini mzuri ni yule mtu anajua kile kitu ako nacho Mungu ndiye amempa.
Amen.
Ukijua job, kazi ambayo uko nayo Mungu ndiye amekupa, utaheshimu huyo Mungu kuliko kazi hiyo.
Amen.
Amen. Kwa Mungu atakuja kwanza, alafu masomo yako kufuata. Mungu anakuja kwanza, alafu wazazi wako wanafuata. Mungu anakuja kwanza, alafu bwana yako anafuata. Mungu anakuja kwanza, alafu bibi yako anafuata. Uweke Mungu kwanza kwa kila kitu. Kitabu cha Zaburi 127 inasema kwamba hata ukijenga nyumba, usipojenga pamoja na Mungu unafanya kazi bure. Hata ukilinda mji, Mungu asipokusaidia kulinda mji unafanya kazi bure. Jamani, tuweke Mungu kwanza na mambo mengine yote yafuate. Amen. Mimi kuwaweka bidii ya kwamba watoto ambao wako hapa msome kwa bidii, kwa sababu masomo yanasaidia. Masomo yatakupitisha sehemu ambayo huwezi kupita. Masomo yatakupa chakula ambacho wazazi wako hawawezi kukupa. Masomo yatakusaidia kuwa na hekima. Masomo yatakusaidia kujua mambo ya kuzungumza ukienda ugenini, hiyo nimekuja. Masomo yatakusaidia kuelewa wewe unafaa wakati wa kukaa na wakati wa kutembea na wakati wa kulala na wakati wa kuzungumza na wakati wa kunyamaza.
Amen.
Masomo yatakusaidia hayo yote na utakuwa na hekima. Amen. Ndugu yangu, ni kusema kwamba Stingo, sasa utafanya kazi ya ukuhani, na neno linasema wewe sasa ni mtetezi wa wanyonge. Nitakusomea tu sahihi, kwa sababu niko na Biblia ya Kiingereza, itanisaidia Kiingereza, Biblia ya Kiswahili, mnifungulie Waebrania 4 kuanzia mstari wa 4 wa 14 hadi 16. Nitasoma mwenyewe vile ili munielewe nasema magani. Katika hapo Yesu Kristo ndiyo kuhani mkuu, na sasa alijaribiwa kama sisi na akashinda, na hakuna dhambi alitenda hata baada ya kujaribiwa, na akashinda hata kifo. Alikuja kama binadamu, hakuja kama malaika. Angeamua kuja hata kama pepo angekuja, angeamua kuja kama malaika aliamua, lakini yeye aliamua atakuja binadamu, kwa sababu aliona kuwa binadamu aje afe kwa ajili ya dhambi zetu ni sawa kuliko kuja kama malaika. Kwa hivyo akaja na ametuonyesha kwamba unaweza kuwa mtu mwadilifu kabisa katika maisha yako. Unaweza kudharauliwa na usidharau mtu. Unaweza kutukanwa na usitukane mtu, Bwana asifiwe. Si ni hivyo?
Ndio.
Watu wanaweza kutukana na wewe usiwatukane. Watu wanaweza kunyima na wewe uwape.
Amen.
Kwa hivyo unapoamua kutenda mema kwa imani yako wewe binafsi, ndipo utabarikiwa na Mungu kufuatana na matendo yako binafsi. Kwa hivyo Biblia leo inakuja kwa inasema tumekuja kumtambua Stingo vile Mungu alimtambua Yesu mbele ya watu. Angejitambulisha mwenyewe, lakini tumekuja kusema Stingo na iwe hivyo. Na sasa sisi tunakuacha katika mikono ya Mungu akusaidie utembee pamoja naye, uongoze watu wa Tanzania vizuri, ukishirikiana na wazee, ukishirikiana na wamama, ukishirikiana na vijana. Hiyo ndio maombi tumekuletea hapa. Sherehe ingekuwa jana na Mungu naye akabadilisha iwe siku ya leo. Labda kuna wale ambao Mungu hakutaka wafike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale ambao mmefika, msijione nyinyi wazuri kuliko wale walikosa, na msiwaambie maneno, muambie tu sherehe ilikuwa nzuri na upite kumwambia, kwa sababu ukileta mambo mengine, story nyingi, ujue shetani ni mjanja, atakupeleka mpaka utajipata tu kwa dhambi. Kwa hiyo yale ambayo umesikia, yale hukusikia na yako. Kuna mambo ambayo unasikia hapa na kuna yale usikii, lakini yanaendelea. Ama nasema uongo? Kwani yale ambayo unasikia ndiyo yanaendelea? Kuna yale husikii lakini yanaendelea hapa hapa tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe na macho ya kuona. Yesu alisema wana macho lakini wana masikio lakini basi. Kuna wale ambao wako hapa hawasikii, na kuna wale ambao wako hapa wanajifanya wanaangalia na waoni. Sasa hatuwezi kusema challenge Jesus asema uongo. Sasa kwa hivyo unaweza kuwa hapa na hata ingekuwa ni vizuri ungekuja, kwa sababu hakuna kitu natoka nacho hapa. So you are equally absent. So kuwa hapa kwa kimwili Labda ulikuja ugali, tunamalizia uende kula alafu uende nyumbani, hakuna shida. Bwana asifiwe. Kama ugali nikuleta na hutapata ugali, utazungumza kwa hii barabara ukitwaga miguu chini, ukienda, hiyo hata kama nilijua ningeenda, singeenda, kwa sababu umemiss ugali. Lakini kama ulikuja ujifunze mambo ya mazuri, hata ugali usipoupata utasema nimefaidika. Kweli wale wageni walitupa mawaidha ya kutosha, yatanisaidia. Amen. Wewe inategemea ulikuja nini? That's the question. Ulikuja hapa kufanya nini? Kupiga ngoma. Tumeruhusu kila mtu amepiga ngoma na kucheza. Sasa wacha tumalize. Sasa mtihani wako utaanza baada ya ibada hii kuisha. Ndio utaanza, ndio utajua kilichokuleta hapa. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi nimekuja hapa ili kuinua, niwe na marafiki, niongeze imani yenu, nanyi muongeze imani yangu, ili tuwe wazuri.
Amen.
Unapokutana mtu uwe na lengo, usiwe na lengo la kumdunisha, uwe na lengo la kumuinua.
Amen.
Ndio sasa imani tosha. Hata neno nasema kwamba imani nzuri ni wale wanatembelea wale ambao ni wajane na kuwapa chakula. Hiyo ndio dini nzuri na imani inayostahili. Amen. Kwa hivyo bila kuenda kwa mambo mengi, nani amepata kitabu hicho? Unipe niweze kusoma, au kama Waebrania
Amen.
4 kuanzia 14, labda unisomee, alafu utarudi, utaruka uende Waebrania 5 mstari wa kwanza hadi 6. My friends, ni kwamba tengo utasikia katika mstari huo. Kazi ya kuhani ni ipi? Sio tunasema ati wewe sasa utakuwa malaika, hutafanya dhambi. Dhambi zitakupata tu, lakini unapofanya dhambi ama dhambi ikikupata kwa njia ambayo si sawa, ujue jinsi ya kutubu na kumrudia Mungu.
Waebrania ngapi? Nisikie vizuri.
Na Stingo akifanya makosa, msianze kusema ati wewe kuhani alikuja kuombea. Hapana, yeye ni binadamu kama sisi, atapatikana tuna makosa, lakini Stingo, wewe mwepesi wa kutubu na kuendelea safari. Amen. Usiwache makosa ya kusumbue ama watu kukumbushe mabaya ulitenda, alafu ache kufanya mema. Mungu tofauti yake akikusamehe, amesamehe. Sisi binadamu tukikusamehe tunakumbuka. Mungu akikusamehe unaanza upya. He forgives you and you start again. Ndio my friend, just pray, soma kitabu cha tuone.
Sura ya 4
14 to 16.
14 to 16. The Bible says,
Alafu tuanze kwa
basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. 5 kuanzia 1 kinasema, maana kila kuhani mkuu
Twaliwa.
aliyetwaliwa katika mwanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya uhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. 3. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na maana mtu ajitwalie mwenyewe hekima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Harun. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa ukuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Amen. Thank you. Nataka kurudia tu sehemu, sio kwamba umesoma vibaya. Asante. Nataka nimalizie kwa vile mimi mwenyewe nilianza. Narudia hicho kitabu, si makosa kurudia neno la Mungu, naweza kusoma mara nyingi sana. Mimi nataka kusoma style yangu, kila mtu Hata kama ni wahubiri, tumepewa kila mtu na vile anavyozungumza na kuweka mambo. So wacha mimi nisome kitabu hicho na kurudia. Nataka uelewe Stingo, kazi yako ni kuwarejesha wale ambao wamepotea na wale hawajui. Hilo ndio lengo lako kubwa. Nasoma nimalizie. Waebrania 4 mstari wa 4 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu anataka tuwe na rehema, anatupa rehema, anatupa msamaha kwa mambo ambayo tumetenda na hata kama hatujaomba msamaha. Na Mungu anatupa neema kwa mambo ambayo tunaona tukikosa, kama Paulo. Paulo alikuwa anaombea watu na wanapona, na akamwendea Mungu, Mungu niponye. Mara tatu akiomba na akaambiwa neema yangu yatosha. Unaweza kuwa na jambo linakufinya, lakini bado hata katika jambo lile ngumu unafaulu kutenda yale mema ambayo watu wengine hawawezi, na bado unaona lazima uponywe. Hapo ndipo sasa neema ya Mungu inakuja, inakuambia, kama alikuwa anauliza Paulo kwa njia nyingine, Paulo, so unaombea wagonjwa wanapona. Sasa unataka upone, ndio nini ifanyike? Unanielewa kile nasema hapa kwamba ujue kuna udhaifu tumezaliwa nao. Mtu anaweza kuwa mzuri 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 kanisani, inapofika kwa pesa za kanisa yeye ni chonjo. Watu wanasema huyu mtu ni mzuri, lakini akishika pesa, jameni, akishika pesa, hata watu wanajua tu pesa nitaangusha huyu mtu ndani ya. Na mwingine ni mzuri, lakini hata wanaume wakikaa wakivaa skati anapata. Umenielewa hapo kweli? Kanisani ni mtu mzuri sana, lakini hata wanaume wakiwa na ndevu na wakivaa skati atafuata. Lakini kazi ya Bwana anafanya vizuri. Kuna mambo ambayo ni ya udhaifu ambayo huwezi kuondoa. Hata nikikuombea mara mia ngapi, hata makuhani wakuombea haiwezi kuondoa. Ni Mungu peke yake amewacha udhaifu huo uwezeshe, ujue wewe si mtu bila Mungu. Lakini hata udhaifu huo unakufanya, inapofika kazi yako unakuwa number one. Amen. Mnanielewa hapo? Hayo tunamwachia Mungu. Ukianza kusema kila Paulo alikuwa analia, anataka watu walikuwa wanashangaa Paulo, wewe unaponya watu na kila siku unasema tumbo tumbo tumbo. Ndio alikuwa anasema Mungu niponye, na Mungu akamwambia Paulo, hata kama tumbo inakuumiza na unaponya watu, si unafanya miujiza, mbona upone? Unajua kuna mambo mengine huwezi kupona, utakaa nayo mpaka kifo. Hiyo ndio neema ya Bwana.
Amen.
Watu ambao ni wazima watakufa, watakuacha na wewe ni mgonjwa. Hiyo ni neema ya Bwana. Amen. Atatupa rehema na neema. Tumalize hapo, niende kwa sehemu nyingine. Verse 5, chapter 5 verse 1. Maana kila kuhani mkuu aliyezaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mahusu ya Mungu. Wewe unawekwa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Alafu sasa inaendelea, ili atoe na matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezayo kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Wewe mwenyewe utaapa juu yako binafsi. Unapoombea watu wengine utajiapia mwenyewe. Bwana asifiwe. Uombee wengine, lakini unapoomba, unapotoa dhabihu unajiapia mwenyewe. Unaelewa hapo kweli? Labda utaelezwa na makuhani.
Hilo unaapa mwenyewe kwa ajili ya kutoa madhabihu kwa ajili askofu mkuu, na kwa sababu kama hakuna mtu wa kuombea, unaapa wewe mwenyewe kwa Mungu na kwa cheo chako, sababu cheo chako ni cha juu. Hakuna mtu atakustahili kuombea. Kwa hiyo unapofika kwa kufanya kuombea wengine, wewe na kufundisha wewe kama askofu, unaapa kwa cheo chako binafsi na Mungu, alafu unatekeleza. Sasa wengine wanangojea nani atakuombea, kumbe umejiombea. Biblia inaruhusu hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Mmenielewa hapo kweli? Unaapa kwa cheo chako mwenyewe na unatekeleza kazi, na Mungu amesema katika mstari. Namalizia. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu. Kama vile Haruni, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini shetani kanataka nisimalizie statement mpaka nitafute mahali iko niwasomee. Kana kapepo kanajua tu mkipita hiyo mtihani sasa hata wapata tena. Wacha nimalizie. Hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Amen.
Amen.
Biblia inatambua ukuhani. Kuhani wa kwanza kutambuliwa ni Biblia ni Melkizedeki. Kuhani wa pili kutambuliwa katika Biblia ni Potifa, ambaye Musa alioa msichana yake na no, sio Musa, Joseph. Joseph akiwa Misri alioa msichana ya Potifa akazaa naye watoto wawili, kijana shujaa. Mtu wa tatu kujulikana kama kuhani, yeye anaitwa Jethro, father in law to Moses. So there are three major priests. Kwa hawa, huyu Potifa ambaye alikuwa Misri ndio hakuwa kwa lineage ya ukuhani wa Waebrania, lakini yule wa kwanza Melkizedek kwa alielewa Mungu ambaye alimfanyia kazi, na huyu Jethro ambaye ni father in law to Moses was also high priest. So I've told you three priests. Kina Haruni wa nyuma, my friends. Priesthood ni kazi ambayo ilikuwepo na Yesu hawezi kuwa kuhani mkuu bila sisi kama kuhani.
Amen.
Na Wakristo wote ni makuhani. Sasa ukiwa kuhani, uelewe kazi yako ndani ya kuhani. Sawa?
Amen.
Sasa kazi yako ni kuwaleta wale ambao wamepotea njia. Usiseme hawa ni waasi, hapana. Useme huyu ni mlevi, hapana. Useme huyu amerudi nyuma, hapana. Hawa ndio kazi Mungu amekupa katika kijiji, kushirikiana na wenyeji, watu wa ukoo yako na serikali. Kwa hivyo wewe sasa, kwa njia nyingine, wewe si Mwisraeli, kwa njia nyingine wewe ni Mwisraeli. Ndio nimekuja kuambia familia yako watambue wewe utakuwa wao, tena wao si wao.
Amen.
Amen. So mama, utatembea na mzee wako ukijua yeye ni wako na wakati mwingine si wako. Tukija namna hii, umwachie nafasi azungumze na sisi. Amen. Hiyo si kusema kwamba ati sasa majukumu ya nyumbani utahepa, hakuna. Ukijua kwa nyumba yako wewe ni bwana wa nyumba ile na baba. Na unawachia nani? Uaskofu ni hapa hivi. Kwa nyumba wewe ni bwana ya mama na baba ya watoto. Ah, mmenyamaza sasa.
Amen. Amen.
Kuna watu wengine wanapeleka ukuhani mpaka ndani ya kitanda. Hapana. Fanya majukumu yako kama mzee, fanya majukumu yako kama mama. Mbarikiwe.
Kanisa ikiyumbayumba iombe, iombe, oh iombe, jirani akiyumbayumba muombe, muombe, oh muombe, mwalimu akiyumbayumba muombe, muombe, oh muombe, karani akiyumbayumba muombe, muombe, oh muombe.
Amen.
Haleluya. Asante Baba wetu kwa kupatia watu neno ambayo inatoka kwenye Mungu mwenyewe. Haleluya. Mzuri sana yeye, hakuna dhambi, abebe mkono. Anaweza patikana hata ikiwa we iko cheo gani katika dunia hii, unaweza kuwa mzuri kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya. Asante. Mambo mimi naona Siku ya leo hapa nchi ya Tanzania, siku moja mwaka 71 nilipata hiyo maneno kama iko sehemu ya Seme huko Kisumu Country.
Amen.
Baba mwanjilisi David Paulo alienda nchi hiyo kufanya ugenini, kuombea watu baraka. Ni kwenye siku hiyo msaitani amepanga mpango. Hiyo mipango ya satani hiyo inapangia hata nchi zingine, hata watu wengine.
Amen.
Alipanga namna hii, baba akija Seme, Waisraeli wanagawana. Bendera hii ni ya Daudi Paulo, si ya mtu. Mungu amempaya yeye. Wengine iko chini yake, walichukua bendera hii wanakwenda kusanyika huko, na baba mwenyewe anakaa na watu wa kiwanja kama hii.
Amen.
Kwenye siku hiyo tulikuwa chief ya area hiyo, alikuja kuona mkutano ya Israeli chini ya uongozi wake baba mwanjilisi wa Israeli. Sababu gani mimi nasema hiyo? Mimi naona mambo hiyo natoka nchi ya Tanzania hapa tena. Wale wanakaa huko wanapiga nini ngoma ngele, tena wanaimba, hakuna bendera. Chief akija hapa, chief nauliza baba kama huyu leo, baba, wale wenye bendera iko chini yako? Yeye anasema ndio. Mbona hao hapana aweza kutana na wewe na bendera ile? Ile bendera ni ya nani? Si yako. Baba anajibu namna hii, wacha hawa wacheze huku mchezo yao yao, hiyo ni yao. Bendera ni yangu, lakini hawa nachukua nafanya naye tabia yao. Ndio leo hii mimi naona katika nchi ya Tanzania leo kama mkubwa ambaye ametoka kwa ili miji ile ile ya Nineve, baba alitoka. Haleluya. Misioe neno alikuwa namna gani? Ndio mimi naomba kama hakuna mtu naweza sema mimi ni msafi, tutasimama sote, tutangama dhambi zetu, tuombea Mungu msamaha. Mungu, sisi ni wakosefu mbele yako, msamia sisi, maana sisi ni watu sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Ona wale wenye kuchukua bendera ya kiongozi anajitenga naye mbali, hawa wote walikufa tena wanapotea wote.
Amen.
Unasikia? Kwenye siku ingine tena Saitani amefanya mpango nchi ya Bunyore, Waisraeli karibu 3,000 na kitu, 3,000 walitoka kabisa kwa kikundi ya Israeli. Ni watu walibaki 10 na ngapi? 12. Ndio nasimama tena wanatembea mpaka mji wa Nineve kusema sisi ndio nabaki.
Amen.
3,000 ameenda na mwingine. Leo hii mimi nasikia injili kubwa, maana nasema namna hii, Kristo mwenyewe mwana wa Mungu hakumchaguliwa yeye mwenyewe kwa nini kuhani mkuu, mpaka Mungu mwenyewe anadhihirisha kusema ya kwamba leo hii wewe mwanangu, wewe ni kuhani.
Amen. Amen.
Sasa ya sikingo leo si sasa, inasemekana wazi mbele hapa kama kiongozi na sisi.
Amina.
Ona nchi ya Tanzania, nyinyi nataka nyinyi watoto wanasema nini? Ah, mwingine ndiye aliimba hapo, mwingine aliimba nyimbo nyingine hapa. Nyinyi watoto wa Meresa, mbona nyinyi na yumba yumba?
Amen. Wakwamba
Hey, unafikiri ni nyimbo tu? Hiyo ni Mungu mwenyewe alileta nyimbo hiyo katikati ya watu wake, wajue jinsi shetani ameanza kati yake.
Amen.
Si huyu ndiyo mwenye Nineve?
Hiyo hiyo.
Hakuna mwingine naweza kutawaza mtu kuwa kiongozi. Hata hapa nini Tanzania, hakuna mwingine naweza kutawaza mtu kuwa naibu yake.
Ni rahisi.
Haleluya! Sisi nyinyi wote nyinyi iko kama mimi, inasemekana hata ni wakohani kutoka Nineve, dhambi bado nafika. Au dhambi nafikiri mtu dhambi ni kama ugonjwa. Hata ikiwa wewe ni daktari, ugonjwa naweza kupa wewe, ugonjwa naweza fika hata daktari na si namna hiyo.
Hapana.
Ndio sasa mimi naomba nyinyi wote tusimame, tujitakasa kila mmoja wetu kwa moyo yake mwenyewe. Si mimi wezi kumwambia wewe ni mbaya, Kuliko wengine. Simama tu, tubu dhambi yako, utoke kwa mambo ya shetani, alafu tupate maombi, tuingie kwa kipindi kingine. Wenzetu, mimi naomba namna hii, tubu shetani mwenye kugawa watu, ameleta chuki kwa watu wa Mungu, si wa Israeli peke yake, hata madhehebu makanisa mengine. Si namna hiyo. Shetani analeta uchafu hiyo, lakini mbele hapa wacha tutubu. Mungu nasikia, msamia watu wa Tanzania kuwa na amani. Hata wewe Bwana Stingo usifikiri wengine akufika hapa ni si iko chini yako, wale ni watu wako, sawa sawa. Itawa tu kama wanakubali kuja waendelee na msafari, lakini wakikataa usilazimishe. Ni sawa sawa, wacha tutubu ile shetani naleta adui katikati ya watu wa Mungu. Haya, asante. Asante. Wacha tuombe, alafu nyinyi arudi kukaa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiye uliumba mbingu na nchi, alafu kuumba binadamu katika nchi hii. Wewe ndiye umechagua mji wa Daudi, ukileta Israeli kule, ukituma yeye kuwa na sauti ya kutangazia watu wakati imefika ya watu kutubu dhambi. Saa hizi sisi nakutubu dhambi yako, dhambi yetu mbele yako kwa kiwanja hiki. Msamie, msamie sisi. Sisi ni wakosefu, hata ikiwa sisi ni baya namna gani, lakini tumeomba msamaha kwako. Asante Baba wetu. Baba, nakusanena na watoto wako, wewe ndio uliumba tena mwaweka moyo yao uhai ya duniani, kila mmoja apate kutoka kwa dhambi arudi kwako. Hayo ndio mimi naomba machache kwa jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu. Kaeni kidogo basi. Haleluya. Sisi nabaki ni kipindi mawili tu. Mawili ni hii. Jana wakati sisi tuliingia hapa, baba mwenyewe Daktari John Mirza Kiuli alitangaza maneno hapa. Alitangaza namna hii. Saa ile na kuhubiria watu wote, watu wote watapokea baraka kwa mkono yake hapa. Sawa sawa. Alisema namna hii. Saa hii sisi sote iko hapa, hata mtoto hata nani kuja gusa mkono yake. Kutoka hapa ni baraka. Nyuma sisi tutangoja Bishop Stingo kutoka nyumba yake, kama nakisaombewa anarudi kiwanja hiki. Mimi kama wageni wake usiende, ngoja hii mpaka arudi. Sawa. Watu wote watasalamu Stingo kama mgeni wao siku ya leo ya kupokea mambo mawili makubwa. Tangazo la Bishop atamaliza hapa ndani. Kazi ya kuhani atamaliziwa huku ndani, alafu atarudi hapa kama mtu mpya. Saa ile Stingo alikuwa anataka kuja hapa, alikuwa iko nguo yake ingine, hakufai, alikuwa nataka kuja naye hapa. Mimi akakutana na yeye akasema, je, bwana, hii nguo ndio wewe utaombewa naye siku ya leo kwa lisa? Kwenda toa kwa ya kawaida, alafu kuja kiwanjani watu waone wewe. Lakini saa ile nakisamwagia mafuta, wewe rudi kwa watu waone kumbe wewe ni mtu mpya. Si namna hiyo? Basi Stingo atarudi hapa kama mpya. Jana mimi nazungumza na watoto wake wote kujua leo hii Stingo hawa ndio watafalisa mafua hii. Si namna hiyo? Saa ile natoka huko atakuja na mafua. Sasa hii leo ya hakuna maua. Ngoja mpaka Stingo akuje hapa kama iko maua. Haleluya. Alafu msalamu yeye, malizana na yeye, sisi sitarudi hapa tena. Sisi tutatoka tu, lakini mafuta ameletea Stingo si yake peke yake. Natangaza tu watu hapa. Sawa sawa. Si yake peke yake, hata nyinyi wa serikali kuja kuchukua mafuta hii ndani ya nyumba ya Stingo. Hapana, rudi tu bila kupokea mafuta hiyo. Mafuta iko. Sisi naletea watu wote. Kisha kupata yake, watoto wake watapata, jamii watapata, wageni wake watapata, ukoo, hata makanisa wote watapata hiyo mafuta ya baraka ya kuletewa kutoka miji takatifu ya Nineve.
Mmekubali? Mmekubali na hiyo? Mmekubali? Sasa asante. Stingo, toka na jamii yako yote, ingia ndani ya nyumba. Sisi tunataka kumfuata wewe. Ni watu wapige darama tu ya kumsifu Mungu, kama nangoja Stingo bado narudi. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Iko pale ingine mimi nawacha. Basi kujeni tu. Hapana, ngoja bwana Stingo. Wanaenda namna hiyo, wewe nataka kula salamu. Salamu ya baba lazima tupite hapa kwanza. Alafu yako mwenyewe unajua wote watapita kwa mkono ya baba, ndio wewe utaingia huko. Sawa sawa.
Lakini wacha niwaelezee kwa Kiswahili vizuri. Kitu ambacho anasema ni kwamba sisi tumemaliza ibada yetu na mtaniona tena. Nikitoka kwa nyumba naenda nyumbani, lakini Stingo ndio tumekuja kuombea. Stingo hajakuwa vile inafaa awe, tunarudi kwenda kumwekea mafuta kwa nyumba na kumvalisha nguo rasmi. Sasa atakapokuja hapa sasa ndio mtampokea zawadi zenu mtampa, lakini mimi kwa sababu naenda kwa nyumba, kama chakula kitakuwa watanipa, kama hakuna sikuja hapa kupigana mambo ya chakula. Nitamaliza kazi yangu, niombee yeye hapo na familia yake, niwe tayari. Mtu yote ambaye anahisi abarikiwe kwa mafuta ya Stingo, utapata baada ya Stingo kuja, mtakuja moja moja ili msiwache uwanja, nani mpate hiyo mafuta ya kuwabariki. Na unapokuja kwa mafuta, tafadhali, kama wewe ni mgonjwa, uombe kwa mambo ya ugonjwa. Kama unataka promotion, uombe kwa mambo ya promotion. Si mimi napeana. Mungu anaweza kupitia kwa mafuta ya leo na ubarikiwe. Amen. Mnanielewa? Watu wengine ambao wameamini wameshabarikiwa, wale ambao waamini haina shida. So ndio nasema kwamba Stingo mtanisalimia kwa sababu sirudi hapa. Na nyinyi mtabaki. Stingo anaenda aombewe. Wale ambao mnataka mafuta mtakuja pia muombewe, muwekee mafuta kwa yale Stingo amepata, na mrudi hapa kumpa zawadi zake vile mlitoka nyumbani kuja kumsalimia. Amen.
Asante.
Mimi utanisalimia, uwe na kitu kunipa sawa. Kama huna nisalimie tu, nikubariki uweze kwenda nyumbani. Ndio mzee alikuwa anasema.
Hapo sawa.
Ama tunazungumza Kiswahili hivyo.
Asante sana.
Yeye nanyorosha misuli.
Nime
Yeye nanyorosha misuli.
jana mliniambia nijikase. Nimejikasa nizungumze kama Mtanzania. Amen. Kwa hivyo tunataka kufanya upesi kwa sababu saa 10 inaelekea na hapa ni masaa karibu 5 mpaka nyumbani.
Asante.
Wale ambao mnatusindikisha mtatusaidia twende kwa mpaka, waturuhusu tuende. Amen. Alafu tuna kazi nyingine ambayo tufanye. Kwa hivyo ni hayo tu, lakini nashukuru kwa kazi ambayo imetendeka. Nataka kusema sasa officially ya kwamba ibada yangu sasa hapa imeisha. I closed. Umeelewa sasa kweli?
Ndio.
Nilifungua na sasa nafunga. Sasa imebaki mamlaka ni ya Stingo.
Sina kwisa. Na kwisa yangu hapo ni misa.
Sasa ni wimbo wa salamu ni
Wimbo ya salamu, wimbo ya salamu kwa yule mtu iko wimbo ndani ya moyo yake.
ngoma tu mnapiga tu.
Ngoma mpige tu furaha, alafu tumalize hapa tuingie ndani. Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kipindi cha kumwaga askofu wetu. Kama una zawadi kwenye mkono, usije mkono, ama hauna, amekuruhusu ya kwamba uje, lakini umpe mkono wako. Kwa hivyo kila mmoja anatakikana aje hapa kwa kumbuza na kumpa zawadi ama kuomba baraka kwake. Baada ya hapo, tutatangulia wale watamkamata mkono, wanaenda nyumbani, wengine wafuate, kama sivyo. Kwa hivyo kuhani, wewe tangulia upite, kuhani atangulia apite, kuhani atangulia apite aende nyumbani, wengine wafuate.
Bariki, bariki baba we. Ibariki, bariki baba we.
Bariki, bariki.
Ibariki, bariki baba
Kuja sasa.
Sasa wengine njoni, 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 njoni wote.
we. Ibariki askofu wetu we.
Kipindi hicho wanakwaya mjiandae na ile zawadi. Nyie mnamalizia, tunaondoka.
Bariki, bariki, bariki.
Kanisa la Nyasisine mujipange kwa kile na nyie mnamalizia.
Bariki baba wetu wa nchi.
Huyu kijana anaimba ndiye alichukua vitu.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Mkono mmoja mkamshike, mkono mmoja mkamshike nyote. Njoo mkashike askofu na mkono wenu.
Asante bwana.
Basi njoni mkamshike mkono.
Erokamano.
Njoni mkamshike mkono, alafu baadaye kanisa njoni mkamshike mkono, alafu baadaye kwa imalizie. Tunatoka kwenda mle.
Baba wema.
Nyote njoni, njoni, harakisha kanisa alafu libaki nyuma. Kwa sadaka tunatoka tunaenda, lakini uwanja usibaki bure. Unapobarikiwa unazunguka unakaa kwenye kiti chako tena.
Enda. Enda.
Yule ambaye hajamkamata mkono aje, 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 aje.
Bariki askofu wetu
Pale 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 mama. Pale upande ule. Muongoze mama huyo. Mama huyo aongozwe aje hapo.
kibariki makuhani wetu
Nenda yeye hapo mbele mama.
Asante. Haya.
kibariki, bariki Baba
Njoo mnakamata mkono yule ambaye hajamkamata mkono aje. Wakati huo kanisa lijiandae pale pale.
kibariki watoto wako
Njoo kuja hapa, kuja hapa.
kibariki watoto wako
Basi unarudi unakaa kwenye kiti yule ambaye ameisha barikiwa.
kibariki, bariki Baba we, kibariki, bariki Baba we, kibariki, bariki Baba we, kibariki, bariki Baba we,
Unaweka wimbo.
Unaona vile wanainama.
kibariki, bariki Baba we, kibariki viongozi wako we,
Bariki viongozi.
bariki, bariki Baba we, kibariki watoto wako we,
Ya waisha, waisha kwaya mwingie nayo haraka.
kibariki watumishi wako we,
Wimbo mja anataka aondoke.
bariki, bariki Baba we,
Tangu ya.
bariki, bariki Baba we.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Naomba baraka. Naomba baraka. Naomba baraka. Naomba baraka. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Atatubariki.
Imba, imba mnaotoka.
Kwaheri, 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 kwaheri,
Subiri, subiri bado mambo.
Wai, wai, wai basi, wai, wai, wai.
Bado wengine.
Wai, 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 wai. Mangucha, wai, wai, muda unaenda. Wai basi.
Kuja haraka.
Eh,
Saa mbaya.
Wai, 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 wai. Kuna wengine?
Mangucha mko wapi? Mangucha, Mangucha, Mangucha.
Thank you. Thank you very much.
Muimbe mfurahie na ngoma.
Weka nyimbo.
Chukueni nyimbo.
Weka nyimbo.
Weka nyimbo na ngoma.
Mpaka kazi imalizike huko ndani.
Hapo upeleke kwenye gari huko. Hapana, wacha hapo.
Meisha sasa. Waambie ngoja dakika 10 wanatuma.
Kwa hivyo mungoje dakika 10 tu tena na yeye msalimia askofu ambaye anaenda kuwekwa wakfu.
Wewe.
Omba mzee, omba.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kazi mtumishi wako anataka kufanya katika nyumba hii, ubariki vile kazi yote ataendelea kuwa kwa mkononi mwako, kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Hata mavazi.
Chukua. Ndio yote.
Ndio.
Kuna yake lakini nitampa hiyo zawadi.
Okay. Alete hiyo yako.
Kofia yako iko wapi?
Kofia iko wapi?
Kofia yako iko wapi?
Kofia.
Hizi ni nguo nataka sasa kuenda.
Oh.
Umeshafundishwa kwa kuvaa hizi. Kama itakuchanganya utavaa tu.
Leo ndio Leo ndio shule sasa.
Okay, sawa. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme Bwana, nakabidhi mavazi haya mkononi mwako uweze kuyatakasa. Mtumishi wako anapoyavaa uyabariki, mabaya yote yashindie. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi mtavaa tu hapa hapa.
Vaeni tu.
Wanapoendelea kuvaa, ninataka kusema tu mambo machache kwenu. Hii kazi ya ukuhani bila msaada wenu kama watoto, huyu hatafaulu, hata amani hawatafaulu. Imefaa sasa muwasaidie kulinda huu ukuhani. Wawili ndio wameuleta, lakini pia katika maisha mtakuwa watoto wa makuhani. So mtaangalia, wewe mwenyewe unajijua vile unatembea saa hii, vile unazungumza saa hii, vile unakula, unafanya. So Roho mwenyewe atakufundisha utembei vizuri ama ufanye mambo ambayo yanastahili. Sasa wewe mwenyewe utapiga map, darubini, uanze kutembea vile mtoto wa kuhani anastahili kutembea au mjukuu wa kuhani anastahili kutembea. Mkiwa na shida na yeye, sasa mmeruhusiwa, ama kama mnataka kuzungumza na mimi, namba yangu iko hapo kwa kitabu hicho. Kila mmoja uko huru kunipigia simu na kuniambia niko na matatizo haya. Kuna matatizo ambayo utaona ni aibu kuambia baba yako, lakini ungependa nikusaidie kama your family member, because apart from kuwa askofu, mimi pia ni rafiki wenu, mimi ni rafiki ya baba yenu. Mna ruhusa kuja kunitembelea Nineve. Akikupiga wewe jifiche tu, nitampigia mtoto yako ako hapa Nineve, hakuna shida. Sasa tumeleta uhusiano mwingine tofauti.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa watoto wangu hata mkisikia wametoroka wamekuja hapa, labda nimekuwa mkali, wameona sasa kwa Stingo mimi nahamia Tanzania.
Ana ruksa.
Wakija hapa msiwafukuze. Kwa sababu saa zingine kuna wakati ambapo unachoka na mtoto mwingine unapiga kiboko, naye anaona ni hataki kiboko, anatoroka.
Hapana, tunakaa nao.
Kwa hivyo nyinyi mko huru kunipigia simu, mko huru kuwasiliana nami kwa WhatsApp, kwa sababu siwezi kuwajua. Jitambulishe, sema mimi ni, hata kama ukiona picha useme mimi ni mtoto wa Stingo, tulikuwa Nineve, yani nilikuwa ulikuja hapa na nikusaidiana na wewe kwa mambo labda mama yako na baba yako hawawezi, labda unaogopa kumwambia, Lakini ukiniambia nitakusaidia. Kuna ambassador pale atakusaidia, kuna mzee wetu, kuna wengine atakusaidia, lakini ni kwa hiari yako unaona ni nani, kwa sababu hata Mungu anakusaidia kwa watu hao kuchunga, ni nani anaweza kukusikiza vizuri.
Weka, weka sasa hapo. Ingia vizuri.
Amen. Kwa hivyo ni jambo ambalo la busara ambalo umevaa vizuri,
Weka mzuri, weka mzuri huko.
umeweka opposite yaweka hivi yes ba yeah.
Eh,
Kwa hivyo ni jambo si hivyo. Askofu atakusaidia ndio. Umeharibu. So ukiwa na kipini mtu atakushikia hapo nyuma.
hata hapa.
Mama utajifunza. Hatujui kama ulifundishwa au kufundishwa, lakini sasa utakuwa tofauti.
Hata hii sasa wacha siwe na kufunga hiyo.
Unaweza kufunga na hiyo ama unafunga na hii.
Eh,
Yeah, kuna shati ambayo liko hapa. Sasa mimi nipe kofia yangu, mimi nimpe yangu ambayo nimekutengenezea ni tofauti na hii. Hii ni ya ukuhani. Hii nimekuombea ni ya ukuhani. Kuna tofauti
hii ni ya buso.
na hii ni ya ubishop. Hii ni ya ubishop. Hata sijui kichwa yako namna gani. Ikiwa kubwa sawa, ikiwa ndogo wewe mwenyewe utajitetea. Sasa sijui uvae hii ama uvae ya kuhani, hiyo itategemea vile shughuli unaenda kufanya. Sasa hii ni yangu zawadi nimekupa. Amen. Kama ni kubwa utaniambia. Wekelea tu kwa hiyo ingine, wekelea tu tuone.
Weka juu ya hiyo.
Sasa unaweka vibaya, hata hujauliza ni wapi unavaa hivyo. Hii ni tofauti na hiyo. Hii namchanganya, nataka nione kama nitaweza.
Vaa tu hiyo, usitoe hiyo.
Usitoe hiyo. Sasa unavaa vibaya. Nataka kuchanganya mpaka uvae vizuri.
Ngoja kuelekeze. Ngoja kuelekeze.
Si pande hii
Green hafai kuona.
Angalia, angalia yake.
na si pande hii. Ndio inakuwa pande hii namna hii.
Nataka ni confuse.
Sawa, inakuwa kulia,
Namna hii.
Yes.
red kushoto.
Yes, road kushoto.
Watu waingie kabisa kwa hiyo.
Watu ingie tu kabisa ndani.
Hana kutatosa kichwa yako hata iko namna hii. Sasa kwa tu mbili namna hii.
Sasa wewe utapeleka kwa fundi akusaidie isimame imara. Sasa hii ni kuvaa kabisa, hii ingine isionekane. So hii inaonyesha kwamba uko na vyeo viwili. Uko na kazi ya ukuhani na pia kazi ya uaskofu. Hiyo ingine inawakilisha ukuhani.
Songeza juu kidogo kwa macho yako.
Yeah.
Utasongeza.
Utamtafutia karatasi ama cardboard, anapovaa unaingiza ndani.
Kweli.
Amen. Kwa hivyo hiyo ni yangu, sikujua kichwa yako inakaaje, lakini sasa hapo sikukutengenezea karatasi ya kuweka ndani. Mtamtafutia cardboard mtu mzuri kwenu ambaye itakuwa na shape, anapovaa isianguke. Amen. Sasa ni ya kuombea. Sasa mko na uhuru, mko na uhuru kunipigia simu.
Wewe mama rudi pande hii.
Mkitaka mnataka kuandika sahihi mtakiwa hospitali. Niko na kitabu kiko hapo. Hiyo kitabu cha wageni nimewacha anwani zangu na namba. Kwa hivyo tunataka kuombea Stingo. Nyinyi nikishawaombea nyinyi mtawekwa tu mafuta. Wekea mafuta alafu mwekee hii mtamwekea maua. Muende pale mfanye upesi, mnipe chakula kama kuna mimi nahora.
Naona.
Mimi naenda. Na kama sasa itategemea, kwa sababu kuna kipindi cha picha na familia. Kuna kipindi cha picha kama sijui utatuadvise namna gani.
Tutaondoka huko, sisi tutapiga picha kama tunaondoka huko.
Tukiondoka tutapiga picha.
Ukiondoka sasa mimi familia mtaenda mbali, akitoka kule mnapokuja tutapiga picha ya familia ambayo mtakuwa nayo. Amen. Kwa hivyo mzee Stingo, wewe piga magoti.
Piga magoti. Alafu tutaweka mkono namna hii kama nataka kuweka hapo.
Toa miwani sasa kwa sababu pangusa uso. Inua mikono. Pangusa.
Mkono. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu Mungu uishie milele, kwa wakati huu nakabidhi watumishi wako mikononi mwako kwa kupokea maombi na baraka kwa nyumba yao na mafuta, uweze kuwabariki wanaposimama, wanapohubiri, wanaposema mambo yako. Baba, mabaya na magonjwa ambayo anayafuata na kemea kwa jina la Yesu Kristo kushindwa.
Shindwa.
Kristo, chukua nafasi katika nyumba hii na katika mji huu. Ubariki, wabariki watumishi wako, ubariki watoto wao, ubariki wajukuu, ubariki na watu wa familia hii kwa jumla, na ukoo wao wote wabarikiwe, hata kijiji hiki kibarikiwe. Baba, wale ambao wanahitaji kazi mbalimbali watafungulia milango, wafungulie imani waweze kusimama imara, maadui wao waweze kuwashindia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Sasa mtakuja kuanzia kwa mtoto mkubwa wa nyumba hii mpaka kwa mtoto
Wapi mkubwa yule?
kijana mkubwa yuko wapi?
Na msichana ndio yuko.
Wewe ndio mkubwa.
Pangeni sasa, jana mimi alimwambia nyinyi.
Basi kijana yule anakufuata na uko na mzee wako hapa? Ako wapi? Aje.
John.
Wewe piga magoti hapo. Unaweza kusimama. Nyuma, piga magoti hapo.
Songeza kofia yako kidogo.
Utasimama.
Haya, sasa mfuatae tena.
Sasa yule anafuata huyu. Kama umeolewa kuja na mke wako, kama hujaolewa kuja peke yako.
Piga tu magoti hapo kwa sponge. Kwa sponge.
Egati binti wake
Wapi mwingine?
na binti wake.
Watoto bado. Wani mjukuu.
Songeza hiyo kitambaa yako.
Wewe ni mjukuu mkubwa?
Binti.
Ndio nauliza nini? Ndio mjukuu wako mkubwa?
Ndio mkubwa ipo.
Basi atangoja.
Ngoja mpaka mkubwa ile apatie mafuta kwanza.
Mpaka mkubwa mjumbe. Sasa anayekufuata wewe ni yuko wapi?
Halima.
Mwenye kufuata huyu,
Halima.
Anayefuata huyu ni nani? Anayefuata huyu ako wapi?
wale wa vijana wako wapi sasa?
Kama wako
Marusi?
ako wapi?
Si wewe?
Anayefuata huyu ni yuko wapi? Kama yuko basi yule mjukuu mkubwa ako wapi? Afungulie ujukuu naendelee.
Yeah.
Huyu ndio mjukuu mkubwa. Haya, kujeni basi.
Basi wengine yatafuata. Yule anayefuata huyu mjukuu mkubwa, mfuatane vile muko.
Ongeza kitambaa.
Sasa ni kipindi cha wajukuu, mfuatane tu, mnajuana.
Naweza piga magoti hapa hata watu watatu.
Nani kuja kuja, nani anafuata huyu?
Pigeni tu.
Nani anafuata huyu?
Ongeza kitambaa sawa sawa.
Kuna watoto bado.
Nani anafuata wewe?
Kuna watoto bado. Watoto. Wastingo.
Watoto bado.
Nani anafuata wewe? Niweze kofia vizuri, okay.
Ongeza kofia. Sawa.
Nani anafuata wewe? Nani anafuata wewe?
Hapana, hapana, hapana sukuma huyo.
Nani anafuata wewe? Wewe? Nani anafuata wewe?
Piga tu. Wewe piga hapo.
Wewe piga hapo.
Na huyu leta.
Mama Rusi. Oi.
Leta yeye. Piga magoti. Sawa. Inua kichwa.
Enda huko, enda pande ile.
Moni, piga hapa hivi magoti. Moni, njoo piga hapa magoti.
Enda upande ule mwingine.
Basi. Wale nakusamaliza awache nafasi.
Tupige magoti hapa. Unampeleka wapi?
Wa vijana wale wapi?
Jana.
Nyinyi wako wapi? Kujeni upate mafuta yenu.
Nimemaliza magoti. Kama nimemaliza sasa, nyinyi mpeleke babu yenu aende kusalimia watu.
Hawa bado. Piga magoti bwana. Hao waenda kusapata.
Huyu bado. Huyu ni mkubwa.
Pigeni magoti. Piga hapo.
Piga kwa sponge.
Kwa sponge. Inua kichwa mzuri. Haya sawa, sasa paka paka tu.
Sasa nyinyi muende kwa kiwanja,
Haya. Mfanye vile mimi alimwambia nyinyi jana. Eh?
alafu mrudi upesi.
Falisa mzee Sangwe aende huko.
Kama mko na maua mpe mzee.
Piga piga piga.
Mmemaliza?
Basi pelekeni mzee.
Haya, mzee, enda kwa kiwanja yako. Wewe bado upate.
Eh?
Piga magoti upate.
Mafuta.
Eh, au wewe hutaki mafuta. Songeza kofia. Yes. Sawa sawa. Basi wa makoani,
Makuhani waje na
makoani waje na watu.
Haya, taji hapo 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 nje hapo.
ujue kuna picha ya familia.
Yeah.
Shamba yako. Fika hapo kwa magoti kwa jambo. Songeza kitambaa. Haya, kofia yako wewe songeza mwenyewe. Haya, kama nakupata mafuta, simama tu.
Simama.
Waite wale
Magoti. Bwana utapiga.
mafuta itaisha na wakimbilia.
Bwana utapata mafuta. Wewe kijana, utapata.
Sasa
Haya, enda tu. Sawa.
wacha niite watu wa serikali.
Namaliza. Kama bado wapige tu. Mwambie hawa.
Nenda basi kwa kuamkia waje. Nenda wakusalimia waje.
Kujeni tu hapa. Kuja piga magoti hapa. Piga magoti.
Leta basi, enda salimia watu wale watoto bado kupewa mafuta.
Songeza kitambaa. Haya, enda. Enda kwa kiwanja.
Mleta salimia watu wale watoto bado.
Enda kwa kiwanja. Hakujeni. Songeza kofia yako. Piga magoti.
Basi askofu ndio anakuja kwanza, mumwamkie, mnakuja kutoka mafuta.
Kuja kuja. Haya, enda tu. Ndio. Soma mafuta yako mpaka mzuri. Kuja kwa piga magoti. Songa kofia. Haya, baba enda. Piga kwa sponge. Iko na sponge hapo. Enda tu sasa. Kama wewe iko zawadi yako na hiyo. Hapa kwa sponge. Hapana nje ya sponge. Songeza. Kitambaa songeza wewe mwenyewe. Piga pigeni. Kitambaa ama kofia tusongeze, songa songeza kidogo wewe mwenyewe. Hapana kanyaga mwingine, wewe weka mguu ya magoti hapo. Weka magoti hapo. Kwa sponge. Hapana kwa sponge yako. Haya. Haya, enda tu. Wengine oh. Haya, ingieni, wacha watu nafasi. Hapana zuia mwenzako. Pigeni hapa hata watu watatu watatu. Hapa iko nafasi. Makuhani. Hapana. Hao wataombea kwa nini? Wakuje tu wawekee nini hapa mafuta tu hii ya hii tu.
Waje na nguo.
Ya nguo mpaka Nineve. Nguo mpaka Nineve.
Huwezi kuombewa hapa kabla hujaombewa.
Huwezi kuombewa mpaka Nineve.
Wakuje waje nao Nineve.
Waje naye Nineve.
Waje tu kama group.
Weka mafuta. Piga magoti.
Amepiga.
Ona sasa aina. Piga kwa sponge. Piga kwa sponge hapa. Piga magoti kwa sponge. Songeza kitambaa yako mwenyewe.
Piga.
Piga, songeza kitambaa. Pata mafuta, wewe uliimba mzuri. Eh? Ndio, mwenye kuimba mzuri ni huyu. Eh? Songeza kitambaa. Kitambaa yako usongeze mwenyewe. Alafu upate mafuta.
Erokamano.
Eh.
Nyasaye omedi kabisa.
Sasa sawa. Kupiga magoti ni kwa sponge. Wanapiga nje ya sponge. Sawa, mazee piga hapo. Sawa. Wewe chukua ya songeza kikombe yako. Sawa sawa. Basi mwambia mwenye kutaka mafuta wakuje ndio ndio kumaliza.
Ipangusa. Pangusa mafuta.
Eh. Wewe kikichandi kwa choma. Haya. Natosha. Mata yeye mzuri watoto mzuri. Hii sio sasa.
Asante sana.
Mungu Roho Mtakatifu, watu wako wanatimiza ahadi yako vile na kufanya kazi hii, wewe ndiye mwanzilishi uwezo wako wote wainue watu wako tena wabariki kila mmoja. Yesu Kristo.
Piga magoti.
Piga magoti wewe. Umepata kama si piga magoti pale.
Ongeza kitambaa.
Ongeza kitambaa yako. Sasa. Kitambaa kama wewe iko songeza kidogo. Kujeni. Kujeni, kujeni.
Leta hii. Piga kwa hii.
Piga kwa mkono. Mwingeni. Mwingeni hapa. Wewe utapata yako.
Samahani lakini.
Eh?
Samahani. Naomba ile karatasi ya mageresheni ni wai, maana Jumapili wanakuta mnakuja na usalama hawa. Mimi niende kugonga muhuri mapema.
Okay, sawa, peana.
Songeza kitambaa yako.
Wasije wakatufungia.
Sawa.
Mimi natangulia, mnakuja na hawa.
Pendo. Tazama mtumishi wako jana alitoka Kenya, ukamuongoza vyema mpaka akaingia Tanzania, akaingia kwenye mji huu kumvalisha askofu wa kanisa la Kiisraeli hapa Tanzania. Tunakushukuru kwa vyote ambavyo tumevipata. Tunakushukuru kwa neno lake kutoka kwa mkuu, neno lake alilotulisha Baba, ikae kinywani mwetu, ikae rohoni mwetu, ituongoze. Tazama pia tulikuwa na viongozi wa Jate, yani ustawi wa jamii kwa ujumla. Tunakushukuru kwa vyote. Kwa sasa hivi sasa tunatawanyika na wageni wetu sasa wanaondoka wakielekea mji au nchi ya Kenya. Baba, kwanza tunakutanguliza wewe, uwe dereva wao, uwe kiongozi wao, watangulie watakapovuka mpaka kwa usalama, kwa amani, kwa upendo, mpaka waingie kwenye familia yao. Baba, tutakuinua. Baba, tutakushukuru. Na sisi ambao tunabaki hapa, Baba utuinue. Baba, tutakushukuru. Na kiongozi ambaye sasa amebaki, ambaye sasa ni mkuu wa kanisa hili hapa Tanzania, Baba naye umbariki, umuinue na familia yake, umuinue na jamii yake, umuinue hasa kiwilaya Tarime. Tutakushukuru Baba. Nimeomba hayo machache kama mtumishi wako, kwamba vyote ambavyo tumevifanya ambavyo ni vya visivyokuwa na ambavyo vimeelekea kinyume na sisi, Baba utusamehe. Ambavyo vimeelekea kinyume na wewe Baba uzipokee. Tunaomba baraka hizo ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu unayetuongoza daima na milele. Amen.
Amen.
Tutaangalia kalamu. Na familia tupigie hapa alafu ile pale nje tupige pamoja.
Ndani.
Sawa.
Wadogo
Mama, mama, mama kuja mbele.
Wanaonekana wote kweli.
Wanaonekana.
Wewe kichwa kionekani.
Wale huko nyuma.
Picha isionekane. Njoo, njoo nyuma, njoo nyuma. Nataka watu watatu tu.
Katibu na nikingi.